Achana na Guantanamo, achana na Camp 14, achana na Mendoza Prison. Haya yote ni magereza hatari duniani, lakini hapa tunaizungumzia Black Dolphin, moja kati ya magereza hatari pia zaidi duniani linalopatikana kule nchini Urusi. Kama unavyofahamu, vita inaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Vita hiyo ikiendelea kupigwa kule nchini Ukraine. Mrusi ameendelea kupeleka mashambulizi na Ukraine imeendelea kujibu. Vita inachukua duru, inachukua muda mpaka sasa. Moja kati ya mambo ambayo huwa inatokea kwenye vita yoyote duniani ni POW, yani Prisoners of War. Hapa baadhi ya wanajeshi wa Kirusi wamekamatwa na wanajeshi wa Ukraine, na baadhi ya wanajeshi wa Ukraine pia wamekamatwa na wanajeshi wa Kirusi baada ya kuliteka eneo fulani hivi. Hili ndio ambalo linatokea kule nchini Ukraine na sehemu yoyote ile ambayo huwa kuna vita. Sasa miongoni mwa sehemu ambazo Warusi hupenda kuwapeleka watu ambao wamewakamata kwenye masuala ya kivita na masuala mengine ya uhalifu mkubwa huwa ni pale Black Dolphin, sehemu ambayo wao wanaamini kutoroka haiwezekani, sehemu ambayo wanaamini kwamba wakikupeleka utakwenda kushika adabu yako, pengine kujuta kwa kile ambacho umekifanya. Hili ni miongoni mwa magereza hatari 10 zaidi duniani kwa mujibu wa mtandao wa How Stuff Work. Gereza hili linapatikana katika jiji la Sol-Iletsk katika jimbo la Orenburg Oblast huko nchini Urusi. Moja kati ya magereza ambayo pia mbali ya uhatari wake, lakini yana historia kubwa sana. Tafadhali, mimi ni Mustafa Mtupa. Usikose kusubscribe, comment, share na ulike vile ambavyo utakavyoweza. Kuanzia miaka 1800 hadi 1917 nchini Urusi kulikuwa na utawala wa kifalme uliotambulika kama Russian Empire. Yemelyan Pugachev alikuwa ni mmoja wa vijana machachari ambao walizamilia sana kuangusha utawala huu, na kupitia ushawishi wake mkubwa aliokuwa nao aliwashawishi wakulima na wafanyakazi mbalimbali pamoja na wafanyabiashara kuungana na kutengeneza jeshi kwa ajili ya kuupindua ufalme wa mfalme wakati huo aliyekuwa akiitwa Peter wa Pili. Ingawa alikuwa sio mtu ambaye mwenye cheo chochote serikalini, lakini ushawishi wake ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu alisaidia sana jamii. Alifanikiwa kuendesha maandamano ya kupinga utawala huo ili kumpindua mfalme kuanzia mwaka 1770 hadi mwaka 1774, lakini hilo halikufanikiwa kwani walipigwa sana na mwishowe Yemelyan Pugachev akakamatwa na Januari 1775 aliuawa kikatili sana kwa kukata kichwa, kisha mwili wake ukabaluliwa katikati vipande vipande huko jijini Moscow. Sasa wakati waasi hawa wanapambana kutaka kumpindua mfalme, ndiyo mwaka 1773 Mfalme Peter wa Pili akatoa amri ya kujengwa gereza maalum kwa ajili ya kuwasweka ndani wale wote ambao watakamatwa wakipinga utawala wake. Gereza hili lilikuwa tayari limeshajengwa, lakini wakati huu lilifanyiwa renovation, yani maboresho ambayo yalilifanya kuwa gereza gumu kutoroka ikiwa mtu atapelekwa. Hivyo mwaka 1773 likawa gereza maalum kwa ajili ya waasi na watu ambao wangetishia utawala wa kifalme wakati huo. Ndio hapa ikazaliwa Black Dolphin, gereza ambalo hadi leo limeendelea kuishi na kuonekana kuwa ni gereza hatari zaidi duniani. Wenyewe wanakiita ni kituo cha kurekebisha tabia kilichopo maeneo ya Oblast karibu na mpaka wa nchi ya Kazakhstan. Gereza hilo ni mojawapo ya magereza kongwe zaidi nchini Urusi kama nilivyokuambia. Pia ni miongoni mwa magereza ya kwanza katika mkoa huo wa Orenburg.
Gereza hili lilikuwa ni maalum kwa ajili ya wafungwa wa kifungo cha maisha. Hapo awali Black Dolphin ilikuwa ni jela kwa wale waliohukumiwa kifungo cha maisha katika kazi ngumu, lakini ilipofika mwaka 1773 ndiyo likabadilishwa na kuwekwa kuwa gereza maalum kwa ajili ya wahalifu wabaya zaidi nchini Urusi. Mtu yeyote ule ambaye ameshindikana basi hupelekwa katika gereza hilo. Hapa wanapatikana wafungwa wasiozidi 700, wakiwemo wanyanyasaji wa watoto, wauaji, magaidi, walaji nyama za watu na uuaji wa mfululizo, yani serial killers. Wafungwa katika gereza hili la Black Dolphin wote wanatumikia vifungo vya maisha. Gereza hili lilianza kupokea wafungwa hawa tarehe 1 Novemba mwaka 2000. Wafungwa hawa ambao walianza kupokelewa tarehe 1 Novemba mwaka 2000 ni wale ambao walikuwa wakila nyama za watu. Unaweza ukashangaa kidogo. Lakini pia wanyanyasaji wa watoto. Wafungwa huwekwa katika seli ambazo zina seti ya milango mitatu ya chuma. Yaani milango ni mitatu ya chuma. Kwa dakika 90 kwa siku huwa watolewa katika seli hizo na kupelekwa katika ngome kubwa. Wakati huu seli huwa haziachwi hivi hivi, zinakaguliwa na ukaliwa na maaskari maalum hadi pale wafungwa watakaporudi baada ya dakika hizo 90. Wafungwa pia huwa chini ya uangalizi maalum wa saa 24. Haruhusiwi kupumzika au kuketi kwenye viti vyao tangu wanapoamka hadi wanapolala. Yaani ukiamka asubuhi huna ruhusa ya kuketi wala kulala. Takriban masaa 16 mfungwa atatakiwa kusimama. Wakati maafisa wa magereza wanatoa amri kwa wafungwa, lazima wajibu kwa maneno yanayosema yes sir, ndiyo bwana. Kila baada ya dakika 15 mlinzi hufanya mzunguko ili kuhakikisha kuwa wafungwa wa Black Dolphin wanatii sheria. Kuhusu msosi, unaambiwa huku bwana sio mchezo kabisa. Wafungwa wanalishwa supu mara 4 kwa siku pamoja na mikate. Lakini huku hakuna TV. Wafungwa wanaruhusiwa tu kusoma vitabu, magazeti na kusikiliza redio. Askari magereza huwafunika macho wafungwa wanaowasili ili wasiweze kuchora gereza na kupanga kutoroka. Mara tu baada ya mtu kufikishwa sehemu husika, hufungwa na kitambaa cheusi, kisha huanza kuongozwa hadi kwenye selo yake ama sehemu ambapo huwa ataishi. Wafungwa hao pia hufunikwa macho kila wanaposafirishwa kati ya majengo. Maafisa wa gereza la Black Dolphin wana namna kipekee ya kuwasindikiza wafungwa. Unapotolewa kutoka kwenye selo yako pengine kwenda sehemu nyingine ama ofisi ya mkuu wa magereza ama kwenye jengo lingine, hata kupatiwa huduma ya kwanza ama matibabu, wafungwa huwekwa kwa mwendo wa kuinama, yani huambiwa wainame huku mikono yao ikiwa nyuma. Mlinzi huwa anawashika mikono yao ambayo huwa juu ya mgongo yao kwa muda huo. Mbinu hii ya udhibiti wa kusindikiza inaruhusu udhibiti wa hali ya juu huku ikiwanyima wafungwa mazingira ya kujaribu kushambulia, kutoroka ama kumpiga askari magereza. Muda wote ule wa kutembea utakiwa kufungwa kitambaa, utainama, lakini pia mikono yako itakuwa nyuma. Yote hii ni namna ambavyo wanataka kujihakikishia usalama ama namna ambavyo gereza hili limekuwa ni hatari zaidi kwa wafungwa. Moja kati ya wafungwa maarufu ambao waliwahi kuwepo katika gereza hilo alikuwa ni Kaloa Naher ambaye alifungwa na alifariki mnamo mwaka 1942 ndani ya gereza hilo. Mama mlinzi mfungwa huyu alikuwa ni Mjerumani. Hili ndiyo gereza hatari zaidi ambalo kwa sasa miongoni mwa wafungwa ama maaskari wanaokamatwa kati ya vita ya Urusi na Ukraine hupelekwa humo. Moja kati ya sehemu ambazo mtu yoyote yule hatopenda kwenda kukaa ama kutembelea. Moja kati ya wafungwa waliofungwa katika gereza hili Anasema ni majuto kwake kuletwa katika eneo hilo. Sehemu hii hakuna mtu ambaye amepelekwa kisha akaondolewa ama akatoka kwa kutoroka ama kusamehewa kifungo. Wafungwa wote ambao wanafungwa katika gereza hili huwa ndio mwisho wao, yaani watakaa hapo hadi pale ambapo watafariki. Hii ndio Black Dolphin, moja kati ya magereza.